Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Muda bado tunao, Mheshimiwa Swai.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye mapendekezo haya ya mpango ya mwaka 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake chanya ya kuweza kurudisha Tume ya Mipango, lakini pia kwa kuunda wizara maalum ya mipango na uwekezaji kwa ajili ya kushughulikia masuala mahususi ya mipango ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri sasa kwa kuwepo kwa tume hii ya mipango pamoja na wizara hii maalum kutatatua changamoto zote ambazo zilikuwepo hapo awali, changamoto ambazo tuliona kila wizara ya kisekta inapanga mipango yake kivyake vyake. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili liliweza kusababisha gharama kubwa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia ufanisi hafifu wa utekelezaji wa miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano tu, Wizara ya Maji inachimba mabwawa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini Wizara ya Kilimo inachimba mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile Wizara ya Mifugo na Uvuvi inachimba mabwawa kwa ajili ya ufugaji wa samaki na kunyweshea mifugo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yote hii tungeweza kuitekeleza kwa wizara moja tu ya maji na hivyo ikaweza kutumiwa na wizara zingine za kisekta. Na bwawa hilo moja ambalo lingeweza kutengenezwa na Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, lingeweza kutatua matatizo ya umwagiliaji, uvuvi na kilimo, na hivyo basi tungeweza kuokoa gharama kubwa ambazo tungetumia kutekeleza miradi mingi kwenye kila sekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukosekana kwa ushirikiano kunasababisha miradi kutekelezwa kwa gharama kubwa, lakini pia serikali inatawanya fedha kwenye maeneo mbalimbali na hivyo kutokuwa na ufanisi wa miradi ambayo tunatekeleza, miradi inakuwa haina tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kamati ilivyoshauri, kwa miradi inayofanana basi wizara hizi za kisekta iweze kushirikiana pamoja na Wizara ya Fedha ili basi fedha hizi ziweze kutoka kwenye fungu moja ili kutekeleza mradi mmoja wenye tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama waziri alivyosema hapo awali, pamoja na mambo mengine ambayo mapendekezo haya yamezingatia ya mpango pia mapendekezo haya pia yamezingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuzingatia hili tunategemea kuona kwenye mpango mikakati ya serikali iliyonayo katika kutekeleza malengo haya ya kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano tu kwenye sekta ya utalii, hadi kufikia mwaka 2025 tunategemea idadi ya watalii iweze kuongezeka kufikia watalii milioni 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mpango unaokuja namwomba Mheshimiwa Waziri atuainishie hapa tutawezaje kufikia watalii milioni 5 kutoka idadi ya sasa iliyoko watalii milioni 1,400,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto zote tulizonazo kwenye sekta hii ya utalii, changamoto ya miundombinu, changamoto ya idadi ndogo ya vyumba vya kulaza wageni wetu, changamoto ya ukosefu wa maduka ya kubadilishia fedha, changamoto tulionayo ya ada na tozo mbalimbali ambazo ni kubwa sana kwa watalii wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba Mheshimiwa Waziri hapa wakati anahitimisha atuambie mpango unaokuja utawezaje kuaddress changamoto hizi ili tuweze basi kufikia malengo yaliyopo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huu hapa ni mfano tu nimeutoa. Kwa hiyo katika malengo yote ambayo tunayo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi tuhakikishe kwamba mpango wetu unaweza kuaddress jinsi gani tutaweza kufikia malengo haya hadi ikifika 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia pia malengo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa kujenga uchumi shindani na viwanda, Ni lazima kama taifa tuweze kuongeza tija kwenye sekta zile za uzalishaji kama sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na uvuvi, lakini sekta ya madini pamoja na misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiweza kuongeza uzalishaji tutakuwa na uhakika wa kulisha viwanda vyetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili lazima kama taifa tuje na mikakati pia ya kuweza kuhakikisha tunaongeza thamani ya mauzo ambayo tunauza nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiweza kufanikisha haya tutaweza kukuza uchumi wa taifa letu kwa sababu tutauza bidhaa zetu za nje kwa bei ya juu, lakini vile vile tutaweza kuongeza fedha za kigeni ambayo ni changamoto kubwa kwa hivi sasa kwenye sekta ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, ili kufikia malengo ya mpango wa kujenga uchumi shindani ni lazima tushirikishe sekta binafsi kwa vyovyote vile. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri hapa kwenye hotuba yake, naona amekazia pia ushiriki wa sekta binafsi. Lakini ombi langu nililo nalo kwa serikali hivi leo, naomba serikali iweze kutatua changamoto ambazo zilizopo sasa hivi katika ambazo zinakwamisha utekelezaji wa miradi kwa njia ya ubia. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto za ushiriki wa sekta binafsi kwenye miradi yetu bado ni nyingi sana. Bado kuna urasimu mkubwa, lakini kuna tozo na ada mbalimbali tuweze kuziangalia kwa ukaribu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira ya uwekezaji kwa ujumla kushirikisha sekta binafsi bado ni magumu. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha hapa basi aweze kuaddress mambo yote haya ambayo yanakwamisha utekelezaji wa miradi kwa njia ya ubia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mipango yetu pia ni lazima tuzingatie utekelezaji wa miradi wenye tija na ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili naomba niongelee mradi wa BBT wenye lengo la kujenga kesho iliyo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze serikali kwa kuja na maono haya ya kuanzisha miradi kama hii ambayo itatatua changamoto za ajira kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii ya BBT inatekelezwa kwa fedha za mkopo wa ECF kutoka IMF. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia 2023 Wizara ya Kilimo imeshatumia zaidi ya bilioni 100 kwenye mambo haya ya BBT. Lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi wameshatumia zaidi ya bilioni 29 kwenye kufanikisha kwenye utekelezaji wa miradi hii.
Kengele ya pili ya Mheshimiwa Zaituni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumalizia kwa kusema kwanza, kupanga ni kuchagua, lakini sio kuchagua tu, lakini kuchagua mambo yaliyo bora zaidi na yenye tija. Kwa hiyo naomba waziri hapa wakati anahitimisha pia asituletee orodha tu ya miradi isiyotekelezeka, lakini atuletee miradi michache yenye tija na inayotekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante kwa mchango mzuri. Waheshimiwa, jioni tutakuwa na Mheshimiwa
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.